Ni Sakalani, katibu wa upimaji na urasimishaji katika mtaa wa Iyumbu Chimwaga. Sisi kama kamati kwa kushirikiana na wajumbe wa kamati katika hii migogoro ambazo tumepewa na wananchi kama changamoto, tukiwa kama kamati tumekwisha kwenda katika ofisi zenye mamlaka ya upimaji wa ardhi ambazo zipo katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma. Hivyo basi hizi changamoto ambazo tuliziainisha, ambazo tulipewa na wananchi na tukaziainisha katika barua ambayo tuliiandika mnamo tarehe 27 mwezi wa pili 2017, mpaka sasa hazijapatiwa majibu. Hazijapatiwa majibu. Kila tukienda kwa mkuu wa idara ndo aliye, baada ya kuandika hii barua mkuu wa idara alituandikia barua kuwa twende tukaonane naye, lakini tulivyoenda kuonana naye hatukuweza kubahatika kumpata. Tumeenda karibu awamu mbili, lakini kila tunapozidi kufuatilia, huyu ambaye mseminishaji wa upimaji anayetoka jiji ambao ni ndugu yetu Aidani, niseme tu kimekuwa kama ni kikwazo kikubwa katika mtaa wetu wa Iyumbu. Kila tunapopeana miahadi ya kuweza kukutana naye, tukikutana naye hatufiki mwafaka. Hivyo sisi kama kamati tumempa nafasi ya mwisho. Kesho kama hatoweza kuja, tutachukua hatua zaidi kwa maana ya kwenda katika ngazi ambazo zipo juu yake. Katika hili tunaomba, katika hili halmashauri yetu ya jiji la Dodoma na serikali yetu kwa ujumla, hata watu wenye mamlaka na waziri wa wizara husika ya ardhi, kama wanatusikia sisi wa Tanzania na wanyonge wa mtaa wetu wa Iyumbu, tunapaza sauti waje watusaidie, wabishe hodi katika mtaa wetu wa Iyumbu, watusaidie hizi changamoto na migogoro hii iweze kuisha. Lipo hili swala la huu mgogoro wa eneo la JWTZ ambalo liliachwa, mgogoro uliachwa na mamlaka iliyokuwa ustawishaji wa makao makuu. Jambo hili mpaka sasa sisi kama kamati tunalifuatilia kwa undani zaidi na hatua za utatuzi. Mkuu wa wilaya Mheshimiwa DC Katambi alituahidi kuwa twende siku ya Alhamisi tukaweze kupatiwa majibu kinagaubaga, ambayo yatakuwa ni sio tu majibu ya mradi uondoke, ni majibu ambayo itakuwa suluhu ya matatizo haya. Tuna imani na DC wetu, tuna imani na mkuu wetu wa mkoa, tuna imani na Mheshimiwa Rais, tuna imani na waziri wa ardhi. Tunajua jambo hili tutafika. Jambo ambalo naweza kulizungumzia katika danadana ya hawa watu kuteleza katika mikutano au kutokuwepo katika vikao ambavyo tunakuwa tumeahidiana navyo, tunakuwa tumeahidiana nao, ni kwamba na mashaka kuna harufu ya maslahi yao binafsi. Hivyo tu wito wangu na ushauri wangu kwa mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Iyumbu, mtendaji wa kata ya Iyumbu na huyo ndugu yetu wa idara ya ardhi, upimaji idara ya ardhi halmashauri, ndugu Aidani, wasiteleze kwa kukimbia kutafuta suluhu ya matatizo ya wananchi. Waje tukae mezani, changamoto tumewapa ambazo tumepewa na wananchi, na wao wazipokee kama tulivyowapelekea, tuzitafute majibu kwa pamoja. Mimi ndo wito wangu kwa hawa viongozi ambao hawaji. Waache maslahi yao binafsi, waangalie maslahi ya wananchi na serikali.
Ni mwenyekiti wa mtaa wa Iyumbu. Nafurahi kuwaona na kufika waandishi wa habari katika mkutano uliokuwa umealikwa wa mtaa. Mkutano huu ulikuwa unawahusu watu wa jiji na wananchi wa mtaa wa Iyumbu, hususani yakiwepo masuala yafuatayo ni kuhusu ardhi. Kwa kuwa jiji walikuja kutamka kwamba wao watapima, lakini kwenye mtaa wangu kumeshakuwa na kero. Kero hizi kama ifuatavyo. Kuna eneo la jeshi ambalo ilitenga mamlaka miaka ya nyuma na kusema kwamba wamewatengea jeshi, lakini hawakuwashirikisha hawa wananchi wenye maeneo. Maeneo haya yameanza kufuatiliwa ili kuipata hii haki kama 2005 kwanza kuifuatilia. Hiyo kero ya kwanza. Kero ya pili ni ya National Housing.
National Housing, kuna mwananchi ambayo mwenye maeneo yale pale, mmojawapo ya huyo mwananchi alikuwa anataka afanye biashara, maana yake amuuzie mtu. Yule mtu kabla hajafanya biashara alichukua jukumu la kwenda kuwachukua watu wa jiji kuja kulichukua lile eneo, kulipima na GPS ili apate uhakika kuna nini. Sasa alipowachukua wale watu wa jiji kuja kulichukua lile eneo, yule ambaye alikuwa anatakiwa kufanya biashara na huyu mwananchi tayari akamwambia kwa kwamba ngoja arudishe majibu ofisini, ofisi ya jiji, atambue kilichopo. Pakiwa salama tayari atakuja kufanya naye biashara. Sasa kilichokuja kujitokeza ambacho kilinishangaza hata mimi, majibu alipoyarudisha yule aliyekuwa anataka kufanya biashara na huyu mwananchi, akasema kwamba jiji wanasema kwa kwamba yale maeneo tayari walishalipwa wananchi wa pale. Ni kitu ambacho kilinishangaza sana. Baada ya kusikia taarifa hiyo wanaanza kuisema hivyo, mimi ile taarifa ilinisikitisha kwa sababu mimi ni mkazi wa hapa Iyumbu, na hata uongozi uliopita mimi nilikuwepo nikiwa mwananchi, sikuona kwamba maeneo yale wananchi wawe wamelipwa. Leo linatamka kuwa kwamba wananchi hawa wamelipwa. Mwenye kuzitoa hizo taarifa ni yule ambaye aliyekuwa anataka kufanya biashara na huyu mwananchi. Sasa ndo maana mimi nikachukua jukumu kwamba la kumwambia mheshimiwa diwani kwa kwamba mheshimiwa diwani, kuna taarifa ambazo zimekuja na mtu ambaye aliyekuwa anataka kufanya biashara na mwananchi, zimetoka jiji kuwa kwamba maeneo haya tayari wananchi walishalipwa. Taarifa hiyo unayo kwa kwamba wananchi walishalipwa? Ukasema haipo. Ndipo mheshimiwa diwani akasema kwamba bwana, ngoja mimi nitaenda kwenda kuwauliza watu wa jiji. Ndiposa mheshimiwa diwani akaanza kufuatilia jiji, jiji wakamwambia kwa kwamba watakuja kwenye tukio. Nitakuja, nitakuja, ikawa ni ahadi mpaka leo. Ingekuwa vizuri kama angelikuwepo mheshimiwa diwani aweze kuijazilizia hii sentensi ninayoiongea, ingekuwa vizuri sana. Lakini mpaka leo hakuna jibu lililojitokeza la kuhusu hilo eneo. Ndiposa wananchi wakawa wamesikia kwenye habari hii, na yule mwananchi aliyokuwa anataka kufanya biashara tayari kwake imeshakuwa ni kama mwiba vile. Ndo ile taarifa kuanza kusambaa kwa wananchi wenye maeneo hayo. Sasa ndio maana wakaipeleka taarifa kwa mwenyekiti wa kamati ya upimaji. Ndiposa kamati ndipo ilipochukua jukumu la kuweza kuandika barua kuandikia jiji waje ili waje kwenye tukio lenyewe. Sasa baada ya hapo ikaja kero nyingine. Kero nyingine, wananchi baada ya kuona kwamba kumeshakuwa na mzunguko kuhusu habari ya upimaji. Habari ya upimaji hapa Iyumbu imeshaanza mzunguko muda mrefu sana. Kabla sijaingia mimi madarakani, tulikuta kampuni moja inaitwa Plan Alice. Tunaingia madarakani. Hiyo kampuni ilienda mvutano, ilikopotelea hatukuweza kuelewa. Hiyo tu ikawa maisha, lakini ilifanya kazi baadhi ya maeneo ikapita. Hatua ambazo zilizochukuliwa ni kwamba wananchi walizichagua kamati ambazo ziwasimamie kuhusu swala la ardhi. Sasa baada ya kuwa wananchi wamewachagua watu ambayo tayari watawasimamia wakiwa pamoja na hii serikali ya mtaa, maana yake tayari hii kamati tayari baada ya kuyaona haya niliyokuwa ninayaeleza, ndio maana wakawa wamechukua jukumu la kuweza kuwaandikia barua jiji waje kwenye mtaa husika ili watatue kero hizi. Na sisi serikali ya mtaa tumeona kwa kwamba ni vyema kama kamati na dai ambalo wanalodai jiji waje ili kuja kutatua kero hii. Tukaa tumeona kwa kwamba ni vema jiji wakija tayari na sisi watakuwa wameshatuondolea migogoro na maneno mengi hapa na pale.
Ndio maana sisi kama uongozi tumesapoti jambo hili kwa kwamba kamati imefanya vizuri kuwaita jiji ili waje watatue migogoro hii. Yeah.
Kwa majina naitwa Hadija Ramadhani, ni mkazi wa Iyumbu na ni mkazi pia wa katika mtaa wa Iyumbu. Nimesimama hapa kuzungumzia migogoro mikubwa minne ambayo kata yetu, mtaa wetu wa Iyumbu umekuwa ikikabiliwa nayo. Mgogoro wa kwanza ni katika upande wa eneo la jeshi. Ni kweli kabisa hatupingi wala hatukatai juu ya swala zima la upimaji. Tunapenda upimaji uendelee na tunapenda kila mtu apimiwe ili tuweze kufikika na kupata huduma za kijamii kiurahisi. Lakini kusudi zoezi hili liweze kwenda vizuri ni lazima kila mwananchi aridhike katika kero yake. Katika hizo kero nne nilizozitaja, ikiwemo eneo la jeshi kutokufahamika kwamba limerudi kwa wananchi au eneo hilo bado liko kwa jeshi, kwa sababu imekuwa ni kama rumors, yani ni kama maneno tu ya mtaani kwamba eneo limesharudi kwa wananchi, lakini hakuna barua yoyote ambayo mtu kaipata mkononi inayosema kwamba eneo limerudi kwa wananchi au limebaki kwa jeshi. Kwa hiyo hilo tungeomba kwanza liwekwe sawa. Lakini kero nyingine ya pili ni kwamba kuna eneo ambalo inasemekana kwamba limeingia la wananchi, National Housing ni la kwao. Kwa hiyo tungependa hilo pia litatuliwe kwa kuangaliwa kwamba haki za wananchi ziko wapi. Kama eneo kabisa ni la wananchi kama tunavyofahamu sisi, basi eneo letu lithibitishwe kwa barua kwamba ili eneo halijachukuliwa na mtu yoyote. Lakini pia kero nyingine ya tatu ni kwamba hapa kwetu katika mtaa wa Iyumbu kulikuwa tayari na mpimaji. Mpimaji amewapimia wananchi, na sisi kama wajumbe katika swala zima la upimaji tulishiriki vikao vya upimaji, lakini katika vikao vile hatukupata hata fursa ya kuzungumzia, je, mpima aliyekuwepo ilikuweje? Sasa wananchi wanapenda kufahamu kwamba tunapenda kufahamu kwamba mpimaji aliyekuwepo mwanzoni na ramani yake na utaratibu wake uko vipi. Kwa hiyo sisi tunaiomba halmashauri ya jiji tuweze kufikia mwafaka kwenye hilo. Basi tukikaa mezani tukielewana, zoezi la upimaji liendelee. Tunapenda kuishi maisha mazuri na tunapenda kuishi katika mji ambao umepangwa. Jambo la msingi ambalo napendekeza lingeweza kufanyika ili wananchi waweze kuridhia mchakato huu wa upimaji, moja, serikali kuhakikishia wananchi hasa katika maeneo yale yenye mgogoro, mfano eneo la National Housing, eneo la jeshi na mgogoro kati ya kwenye maeneo. Kwanza serikali ituambie kwamba hayo maeneo je, ni kweli yapo kwa mikononi kwa wananchi au hayo maeneo yamekaaje? Itupe mwafaka wa hayo maeneo. Lakini kwa upande wa mpima, serikali ituthibitishie, kwa sababu kuna mpima alishaanza kazi. Kwa hiyo wananchi wana wasiwasi sana kwamba inawezekana labda mpima aliingia kiutapeli tapeli, au inawezekana kwamba mpima hakuwa na kibali. Kwa hiyo hakuna mwenye uhakika huo. Kwa hiyo serikali ituthibitishie kwamba huyo mpima mwanzoni alichokifanya kilikuwa ni sahihi au la. Baada ya hapo zoezi liweze kuendelea kwa amani.
Kwa jina naitwa Arnold Kataraia, ni mpimaji binafsi. Wakati nilivyokuja hapa Iyumbu, niliitwa, kuna kampuni ya Swaje iliniita kuwafanyia kazi, ambapo nilianza kupima viwanja 9 kwa hapa Iyumbu. Kibali niliomba, nilivyoomba kibali kwa gharama ambazo nilikuwa nimewaambia wale wenye eneo, tukakubaliana, nikawapimia viwanja 9. Baada ya kuwapimia walishachukua mpaka hati. Kwa hiyo serikali ishapata malipo yao kupitia hiyo kazi niliyoifanya. Wakati napima ndo kuna watu wengine wakaniona kwamba jamani, tunaomba utupimie. Basi nikaanza zoezi sasa la kuwatambua ni wangapi wanahitaji niwapimie. Nikawatambua, nikaenda nikaomba kibali, nikapewa, nikapima.
Ambao idadi ya kwanza vilikuwa viwanja 9, idadi ya pili ikawa viwanja karibia 170. Hivyo viwanja nilivyopima sikuvipima peke yangu. Kulikuwa na mpimaji mwingine anaitwa Hudson. Alikuwa amempimia jamaa mmoja, ni afisa utumishi wa hapo, anaitwa Bina. Alikuwa amempimia viwanja karibia 30 na. Kwa hiyo kwenye upimaji, kwa sababu upimaji tunavyopima lazima ule upimaji ukutane. Kwa sababu alikuwa amepima upande mwingine na mimi nimepima mwingine, ikabidi tuunganishe sasa, ramani ikawa moja. Na mimi ndo niliandaa, lakini yeye yule alinipa vipimo vyake. Kwa hiyo nikapitisha. Mpaka sasa viwanja viko approved na watu washaanza kuchukua baadhi ya hati. Ambao utaratibu wa kuchukua hati pale jiji waliniambia ni chumba namba 24, waliniambia kwamba ili waweze kupata hati nitatakiwa mimi niwe nawaandikia barua. Kwa hiyo kuna barua ambayo huwa naiandika, nampa mwananchi, anaenda nayo pale chumba namba 24, akishafika pale namchukua yule mtu kule ambaye yuko pale jiji, tunakuja wote kukagua hilo eneo. Ukishakagua ndo anaenda sasa kumpigia mahesabu, anammilikisha. Na ni wengi ambao washachukua hati mpaka sasa. Idadi siwezi, lakini nina kopi za barua ofisini kwangu. Sasa baada ya kuona kwamba nimepima eneo lililobaki ni dogo, ikabidi niongee na watu wale wengine waliobaki kwamba sasa, kwa sababu nilipanga nichonge barabara maeneo yale kutokana na yale malipo kidogo ambayo napata, niwachongee na barabara. Sasa nikaanza kuongea na wananchi, kwa hiyo nikaanza kupima sasa. Na anayekubali namwekea nondo, anayekubali naweka nondo, ili niandae orodha niende nikaombe kibali. Baada ya hapo nikaandika barua kwa mkurugenzi ya kuomba kibali. Ikaenda ikafika kwa kule mipango miji, ikashuka kwa Aidani. Kufika pale wananiambia nimeomba viwanja vingi, kwa nimeomba kibali cha viwanja 210. Nimeomba viwanja vingi. Kashangaa, kwa nini viwanja vingi tena? Wakati sio si siku nyingi nilikuwa nimepata kibali cha viwanja karibia 380 hivi kwa kupima nala. Sasa kwa nini huku anasema vingi? Sikubisha. Kasema sasa nifanyeje? Na kule nishaweka alama. Ndo akaniambia bwana, ne bora ungekuwa umeomba angalau viwanja 50 au omba kwa hawamu. Basi nikasema siwezi kubisha. Nikatoka nikaenda kuandika barua ya viwanja 50. Nikaandika, ikapita kule chumba namba 44 kwa Hepi ambaye ndo anahusika na kukagua ramani ya mpango miji, ikaenda kwa Mafuru mkuu wa idara akasaini. Ilivyofika kwake ananiita, bwana Arnold njoo. Nikaenda ofisini. Nilivyofika pale, hivi wewe unapimaje kule? Akasema kuna tatizo gani? Akasema nasikia unajitapa kule kwamba utapima Iyumbu yote. Sasa maana ninajitapa kwa nani? Yaani hapo ndo kukawa na tatizo. Akasema sasa hatutakupa kibali tena. Nasikia una ofisi huko. Nikasema ndio na ofisi. Ofisi tazidi kufanya kazi zingine maeneo mengine, lakini sio kwa Iyumbu. Ndo tukaishia hapo. Nikajitahidi kumbembeleza. Kwa hiyo utaratibu wangu ndo huo. Lakini wananchi kwa nawapimia kwa shilingi 200,000, mwingine tunaelewana. Kwa sababu mimi ni mpimaji binafsi, wakati mwingine tunafanya kazi hata kwa kuwasaidia tu. Kuna mwingine anaweza akawa na uwezo asema bwana mimi nakupa laki. Hivyo hivyo. Cha msingi mimi kuna ambacho naingiza na yeye namfanyia kazi. Serikali inanufaika pale kwenye kuchukua wananchi kishapita kazi. Kwa sababu mimi mfano kiwanja cha square mita 700 kinalipiwa hati shilingi karibia 280,000. Mimi nimepima kwa 200,000. Wao wanachukua 280,000. Si mapato makubwa. Unaona? Ambao wao hawajafanya kazi yoyote, ila mimi nimefanya, lakini lazima kuchukua hati wanaenda kwao na wanaingiza mapato. Na mpaka sasa ni hela nyingi ambayo ishaingia. Hata upimaji wa awali huu nilioufanya, kuna baadhi ya walionipa viwanja, lakini ilikuwa ni makubaliano. Unakuta mtu umempimia viwanja, labda hana hela ya kulipa, anasema da bwana, naomba nikupe kiwanja kimoja. Huwa tunakubaliana hivyo. Kwa sababu wapo baadhi walionipa viwanja. Na kwa nini walinipa? Unakuta namueleza kwamba bwana, nina mpango wa kuchongea barabara. Wewe sasa umepima viwanja 10. Kwani usinipe hata kimoja?
Namuomba, lakini akikataa nipe 200,000 2. Kwa hiyo mimi napima kwa mtindo huu. Lakini hilo swala la kusema kwamba nilikuwa nawafanya watu wagome, hapana, ni kwa sababu nishafanya. Na wakati naanza huu taratibu haukuwepo huku.
Kwa jina naitwa Josephina Mgweno. Josephina Mgweno, mtaa wa Iyumbu Chimwaga. Tunatoa kero zetu za kitongoji cha Iyumbu Chimwaga. Tunasumbuliwa kwa muda mrefu kwa sababu ya upimaji. Kuna migogoro iko miwili ambayo isiyoisha kwa muda mrefu, eneo la jeshi na National Housing. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jiji waje watusaidie. Kuna na mpimaji ambaye alishakuja kupima, alishakuja kutuhakiki. Alivyotuhakiki baadaye tukaambiwa kwamba haiwezekani tena, wale wamesitishwa. Tukawahoji kwenye mkutano, kwa nini wamesitishwa? Wakatujibu kwamba hawa tumebadilisha mfumo wa upimaji. Sasa kama mmebadilisha mfumo wa upimaji, mnatupimia kwa mfumo gani? Wakatuambia kwamba tunawapimia kwa 30% kwa 70%. Kwa hiyo ukikuta una viwanja vya ekari 2-3, wanachukua viwanja viwili, wanakubakizia viwanja viwili. Bado sisi kwenye mtaa wetu wa Iyumbu wa Chimwaga tuliukataa habari ya kupimiwa kwa 30%. Tunataka watupunguzie hizo hatua ili turizike nazo. Haya, bado huyo anodi, kuna wenzetu wengine wamepima, wameshalipia na kulipia mapato kwenye halmashauri na beacon wametolewa. Lakini sisi tumehakikiwa leo tunazuiliwa, tunaambiwa yule mpimaji haruhusiwi tena kupima, tunaletewa kampuni lingine. Kwa nini tuletewe kampuni lingine? Na hili ni kampuni likoje ambalo hili la anodi aliyokuja kutupimia? Kwa hiyo tunaomba jiji lije tutusaidie kesho hiyo, waje watusaidie ili tujue kwamba huyo anodi ana tatizo gani na huyo alai kuja kutupimia ana upimaji wa namna gani au vipimo vyake vya namna gani. Kwa hiyo sisi hapo katikati yetu wanatutisha kama wananchi wa mtaa wa Chimwaga ya Iyumbu.